Wakiwa wanaingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia kikosi chao, lakini sherehe yao ya leo, kumbuka ni kilele cha wiki ya wananchi. Kwema, mambo yanakwenda.
Kwema, mambo vipi? Fresh fresh.
Umetokea wapi ndugu yangu?
Ukonga Mombasa hii.
Ukonga. Ah, kumbe hapa karibu tu hapa.
Yes. Karibu, unajua leo siku yetu furaha kama kawaida.
Umeona usikae nyumbani. Sasa unaizungumzaje siku ya leo?
Ni burudani kwa kweli, timu yetu tushaiona. Kwa mambo yatakuwa safi, tunakuja kusherehesha tu unajua.
Kwa kumbe itakuwa hamna jipya sasa kama mmeshaona.
Jipya jipya lipo, mtu una chama pale ndani, una watu wageni wameingia. Of course kikosi ni kile kile, lakini kuna mambo zaidi yameboreka, kwa mambo yatakuwa yako fresh.
Matamanio yako zaidi kwenye kikosi, kwa sababu tumeona mmewatazama tayari wachezaji wenu, mnawajua uwezo wao, ubora wao, unaweza ukasema nini kwao?
Nachotaraji saa hizi, yani zile dozi za tano tano zinaweza kuwa ni mara mbili, ikawa ni kumi kumi, tumepungua sana 8 hivyo. Yani draw yetu sisi ni 3.
Watani hawakuwaonyesha, ila jana nyie kwa macho yenu mawili mmewaona usajili wao ambao walifanya pengine.
Wale watani bado sana.
Yes.
Yani inabidi wajitafute.
Jana walikuwa hapa.
Inabidi wajitafute sana.
Wewe kila mtu anasema wako bora, yani wewe ndio kwa maana yeah.
Mimi nakwambia kina Debora wajitafute sana.
Bado sana.
Yani bado sana, wajitafute sana.
Kipigo kitakuwa pale pale.
Nimesema mara mbili, wakijichanganya, tutaniane kesho kutwa. Njoo.
Na wao wanawasubiri.
Yani tusubiriane afu wataona nini kitakachokuwepo.
Sawa, mimi naona unajiamini sana.
Unajua ukisha invest unaona kazi zinazofanyika na GSM na rais wetu Engineer Hersi, mambo unaona yamekaeje, yako vipi? Kwa unaonaje? Wanasema dalili za mvua nini?
Kuna wasiwasi. Kuna wasiwasi.
Dalili za mvua? Yes, mambo yako safi, mambo bien.
Bwana, nikutakia kila la heri bwana, kaenjoy.
Asante sana, tuko pamoja.
Sawa, hao ni mashabiki wa Young Africans, baadhi tu ambao tunazungumza nao hii leo, wakiwa wanajia